Yes, mambo vipi bwana, karibu kwenye taarifa ambazo tunakusogezea hapa Top 10 TV, na kubwa ni kuhusiana na taarifa ambayo imetoka hivi karibuni, yani tunazungumzia leo na imetrendi sana taarifa hii hususan jana usiku ikihusisha Manchester United ambao mpaka sasa hali yao si shwari, ni kwamba wanachechemea katika msimamo wa ligi kuu nafasi ya 14 Uingereza. Kwa hiyo hali yao si shwari Manchester United Football Club. Kwa hiyo acha tukusogezee hapa msimamo jinsi ulivyokaa, then tujue taarifa ambayo imewakumba Manchester United ni ipi. Liverpool nafasi ya kwanza anaongoza akiwa na alama zake 18, Manchester City alama 17, Arsenal alama 17, Chelsea alama 14, Aston Villa ambaye ametoka kutoa sare na Manchester United ana alama zake 14, Brighton alama 12, lakini Newcastle United alama 12 pia, Fulham alama 11, lakini Tottenham Hotspur alama 10, Nottingham Forest mpaka sasa na alama zake 10, Brentford alama 10, West Ham United nafasi ya 12 ana alama 8, lakini Bournemouth nafasi ya 13 alama 8, lakini anafata Manchester United ambaye nafasi ya 14 ana alama 8. Leicester City nafasi ya 15 ana alama zake 6 na Everton ana nafasi ya 16 ana alama zake 5, lakini Ipswich Town nafasi ya 17 ana alama zake 4, Crystal Palace nafasi ya 18 ana alama 3, Southampton nafasi ya 19 ana alama 1, Wolverhampton yeye nafasi ya mwisho nafasi ya 20 ana alama 1. Tumwangazie Manchester United ambaye kwa sasa ndo amecheza michezo yake 7 mpaka sasa, lakini shughuli pevu, ana alama zake 8. Kipi kimemsibu Manchester United? Shida ni nini haswa? Na mpaka sasa meneja wa timu ya Manchester United ERIC TEN HAG anahusishwa na kuondoka ndani ya kikosi cha Manchester United. Na matokeo, acha nikusogezee matokeo jinsi yalivyokuwa kwa upande wa Manchester United. Hali yao kidogo sio shwari na mashabiki ni kama vile hawana hamu tena na timu yao, shughuli ndo kwishnei, yani kwa maana ukiangalia msimamo jinsi ulivyokaa, Manchester United ni kama vile hawana mwendo, wametoa sare ya mechi nyingi na kushinda mechi tatu tu na kuambulia vipigo. Kwa sasa mashabiki wengi wa Manchester United ni kama vile hawana hamu na timu yao, na kila shabiki anatamani kumwona ERIC TEN HAG akiondoka ndani ya timu ya Manchester United. Lakini uvumi uliopo mpaka sasa ambao unasogezea hii breaking news ni kwamba ERIC TEN HAG muda wowote kutoka sasa ni kwamba anakwenda kufukuzwa. Ni kwamba viongozi ama mabosi wa Manchester United wameangalia maslahi zaidi ya mashabiki na kuamua kwamba ERIC TEN HAG aondoke, aiache timu ya Manchester United kwa sasa, ambapo bado wanatafuta kocha mpya. Ikumbukwe wiki moja nyuma Manchester United walitoa taarifa kwamba wataendelea na ERIC TEN HAG, kwa maana ya kwamba ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Manchester United, lakini taarifa ambayo imetoka jana ni kwamba muda wowote kutoka sasa ERIC TEN HAG atafukuzwa ndani ya kikosi cha Manchester United na kutafuta kocha mpya. Na kwa sasa Manchester United ni kwamba ni kama vile wamepoteza ile radha ambayo tulikuwa tunaijua kwa upande wao. Kwa hiyo wanataka kufanya marekebisho ya kikosi chao. Kwa mpaka sasa ERIC TEN HAG ni kwamba hana mwendo ndani ya Manchester United. Usisahau kusubscribe.